Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Nyingine tena umeondoka na ushindi mbele ya Young Africans.
Yeah.
Yanga Princess sasa hivi imekuwa ni kama at least kwenye ile mechi dhidi ya JKT walionyesha jambo, ila sasa hivi tangu ligi ianze hawajakuwa na mwendelezo mzuri, wamekuwa na mfululizo ambao unazidi kuwafanya Young Africans washuke chini.
Yeah.
Mpaka hivi tunavyozungumza wako nafasi ya 7 kwenye msimamo wa ligi, na jana tena ilikuwa ni dabi, lakini goli moja wakaliruhusu na alama tatu zote wakapokonywa na Simba.
Yeah. Kwanza mimi nawapongeza Yanga Princess. Unajua mpira sasa hivi hauchezwi chumbani. Ni tofauti. Ukiwatazama Yanga Princess ya sasa hivi aina ya wachezaji ambao wanao, kuna improvement inafanyika. Yaani lazima wakubali kwamba bado kwenye upande wa wanawake kuna darasa kubwa wanatakiwa walipate. Umeona Simba ambayo ilipoteza kwa Yanga kwenye ngao ya jamii. Of course walipoteza, lakini bado walikuwa kuna kitu ambacho yani Simba tayari wameshatengeneza daraja lao kwenye upande wa timu ya wanawake. So far jana Yanga walipambana sana, na kwangu mimi nitamani kuona at least pia wanapata sare, lakini ndio football. Imetokea wamepoteza, lakini bado wanaonyesha kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda kuna kitu cha tofauti ambacho miaka ya karibuni na watakuja kuleta competition kwenye upande wa timu za wanawake. Michezo waliocheza, manake sasa hivi wana alama tatu. Wamepoteza dhidi ya JKT Queens, wamepoteza dhidi ya Simba. Kwa hiyo of course wamepoteza dhidi ya watu ambao ni title contender kwenye ligi. Manake Simba sasa hivi amecheza michezo minne na mwisho wa siku ameshinda michezo yote. Hii inaonyesha kwamba ana timu ambayo ni imara. Mechi ya mwisho Yanga ametoka kutoa sare na Mashujaa pale pale KMC uwanja wa nyumbani. Ukitazama unaona kabisa wachezaji of course wanapambana, wanaonyesha, lakini kumbuka ni timu mpya. Wachezaji wengi wa Yanga Princess ni wapya, ni msimu wao wa kwanza wengine kwenye ligi yetu. Kwa hiyo wanahitaji pia muda zaidi wa kuzoeana. Lakini pia kumbuka mwalimu ambaye alikuwepo ni mwalimu ingetoka, anakuja anaondoka, anakuja anaondoka, lakini amerejea tena Yanga Princess. Naamini ni sehemu ya yeye pia kuendelea zaidi kuhakikisha kwamba anaitengeneza.
Si mgeni lakini.
Si mgeni of course, lakini watu ni wapya. Just sikwambie mtu, hata unaweza ukawa sasa hivi ukapewa labda mfano labda akapewa labda Mgosi, akapewa timu, si ndio? Ya mfano Yanga Princess akaitoa wachezaji wapya. Haimaanishi kwamba kwa sababu amekuwa akifanya vizuri na Simba basi direct akipewa timu nyingine atafanya vizuri. No. Wachezaji wanahitaji muda. Unajua wachezaji wa Simba wengi wamekaa muda mrefu ukiwatazama. Yaani wanakuwa wanafanya tu maboresho. Yaani kama vile timu hizi za upande wa wanaume kama Simba na Yanga au kama Yanga sasa hivi ya upande wa timu ya wanaume.
Wachezaji hao kupewa muda.
Sasa ndio hicho. Mimi binafsi kwa Yanga kwa ya mwaka huu.
Na muda na huo muda tunaozungumza, muda pia unaenda, mechi na maana zinaendelea kucheza.
Yaani msimu huu Young Africans wazi, yani kwamba wasitegemee kwamba watapata impact msimu huu. Lakini mimi binafsi kiukweli kwa misimu miwili iliyopita ya timu ya wanawake ya Yanga na timu ya msimu huu kuna utofauti.
Kwamba waanze kuitengeneza misingi
Angalia hata aina ya wachezaji, aina ya vile ambavyo wanacheza. Mimi nilishuhudia mechi ya Simba Chamazi na Yanga ambao si Yanga pia walipambana wakaenda mikwaju ya penalty wakafungwa msimu uliopita. Ilikuwa ni ngao ya jamii kitu kama hicho. Pale Chamazi Yanga akapoteza pia. Kipindi kile yupo na yule mzungu. Yaani wachezaji walikuwa ni wazito. Hata aina ya upambanaji nao ni tofauti na Yanga ya sasa hivi unajua. Yaani umeona Yanga jana ilikuwa imepoteza lakini bado ilikuwa inacheza. Inaonyesha. Ndio maana jamani naitamani kuona wapate walau sare. Kuna namna wangejivunia kama wachezaji. Na ndio maana hata kuna muda mashabiki wa Yanga wenyewe ukiwasikia kwenye upande wa timu ya wanawake, yani hawaelewi shida iko wapi.
Okay.
Lakini aina ya wachezaji ambao wamekuwa wakiwa nao. Ukitazama Yanga ya msimu kwa upande wa timu ya wanawake, naona kuna improvement kubwa sana. Ndio maana natamani kuona wachezaji wakipewa muda zaidi na kuendelea kufanya maboresho. Kuna msimu tu always watakuja watajipata.
Okay. Vipi kwako Ray? Shida ya Yanga Princess wewe uliyoiona mpaka sasa hivi ni nini?
Jicho la ukaribu.
Jicho la ukaribu?
Yeah, nafikiri inatakiwa kuwekwa
Yaani umeona jicho la ukaribu au?
Yani hawajapewa jicho la ukaribu. Sidhani kama wanazingatiwa kiasi hicho kama ambacho anatakiwa kuzingatiwa kwenye kila kitu. Kwa sababu ukiangalia squad ya Simba ni far better kuliko squad ya Young Africans kwenye upande wa wanawake. Ukienda kwa JKT, JKT ni far better kuliko Young Africans. Kwa hiyo nafikiri nao ndo mara nyingi ndo title contenders.
Yeah.
Inatakiwa at least uwe na watu ambao wanaweza wakapambana Yani jeshi ambayo inaweza kukusaidia kupambana na watu ambao ni title contenders. Lakini ukiangalia Young Africans, Yanga Princess of course, ukiangalia na hawa contenders wake wawili nafikiri wameachwa pakubwa, lakini ni kitu ambacho tunakuwa tukizungumza kwamba kila siku itachukua muda, lakini unapopewa muda uwezeshwe kufanya recruitment ambazo zina wachezaji wakali, wachezaji ambao unajua wana njaa, wana desperate. Sisemi waliopo kwamba hawana njaa, lakini waliopo kwenye vilabu vingine wana njaa zaidi kuliko ambao wapo Young Africa, Yanga Princess kwa sasa. Lakini pia nafikiri chemistry, yani kuna muda unaona kabisa timu inacheza, kuna watu wanafanya individual brilliance, yani hakuna ile kwamba hawa watu wamekaa pamoja wanafanya kazi. Of course ni too early kujudge kazi ambayo anaifanya Edna Lema kwa sababu ni kwanza msimu wake wa kwanza. Sasa kuna vitu vidogo vidogo vinaanza kuonekana, lakini timu bado hakuna muunganiko. Unapata individual brilliance ya kina Palanjo, sijui wale yule Igwe. Kuna wachezaji baadhi wanaonyesha kwamba wakiwa mended together wanaweza wakatoa timu, lakini kwa sasa nafikiri wakina Arafat, nafikiri kuna muda alisema yeye ataenda kuizingatia sana timu ya wanawake Arafat Haji, lakini naona bado wamekuwa wakiruhusu wachezaji wao bora kung'olewa kirahisi sana na wapinzani wao. Yaani Young Africans kwenye upande wa wanawake wao ni kama Dortmund ligi ya Ujerumani. Simba ni kama Bayern Munich. Yaani Bayern Munich inaona okay, Young Africans sasa hivi nani anasumbua?
Yani ina spot a talent, wanachukua.
Ina spot a talent, ina mrecruit, inamweka huku na wanakubali kuondoka. Kwa nini wanakubali kuondoka? Kwa sababu project ya Simba Queens ni far better kuliko Young Africans kwa sasa. Lakini pia wanaangalia hata timu ambazo zinaenda kushiriki kwenye michuano mikubwa huwa ni Simba Queens.
Ni Simba, yeah.
Kwa hiyo nafikiri wanatakiwa wajue ni namna gani wanaweza wakawa retain wale best players. Jana nilikuwa nazungumza na moja kati ya mashabiki wa Yanga Princess, alikuwa anasema Palanjo pamoja na Igwe aone wakisalia ndani ya Young Africans kama project itaendelea kuwa hivi. Anaona ni wachezaji ambao wana potential kubwa na Young Africans inawezekana kwa sasa haijafikia potential ambao wao wako nayo. Ni rahisi mtu kwenda okay, ofa yetu hapa, mimi nitakuhakikishia utacheza michuano mikubwa barani Afrika, lakini pia inawezekana hata salary inaweza nikakupandishia, lakini pia inawezekana hata at the end of the season wewe ukamaliza na trophy.
Ya kimataifa.
Lakini kwa sasa hivi pale Yanga Princess ukisema mwisho wa msimu atamaliza na trophy, yani inatakiwa Mungu wa mpira ndo aamue. Wanasema it's too early, lakini pale ambapo unakuwa umeshapitwa point 8 na mpinzani wako kwenye mechi 4 ni nyingi sana, na tunajua Simba Queens na JKT ni timu ambazo kuangusha alama ni ngumu sana, lakini Yanga Princess kuangusha alama ni kitu cha kawaida, yani kupata sare, yani ni kitu ambacho hakishtui.
Ni nyingi sana. Ni ngumu. Kawaida.
Na nakumbuka jana pia tulikuwa tunaongea na shabiki akisema, mimi hanishtui kufungwa na Simba. Yaani kwamba imeshakuwa kama ni utaratibu.
Kawaida yani.
Kwa hiyo nafikiri wanatakiwa waiondoe hiyo notion, wahakikishe wana retain wachezaji wao wazuri ambao kuna watu ambao wana potential pale, lakini pia jicho la ukaribu Alpha Taja aliloahidi kuipa Yanga Princess aipe, awazingatie watu, watengeneze project kama wanaweza upande wa wanawake.
Aipe kweli.
Sasa hivi pia upande wa vijana wameanza kuamka, wako vizuri kweli kweli.
Yeah.
Kwa nini inashindikana upande wa wanawake? Sawa, inatakiwa wapewe muda, lakini kuna kitu inatakiwa kifanyike kwa sababu hizi timu mbili JKT na Simba Queens ni superior sana kuliko Yanga.
Exactly. Okay, kwenye Sports Gear pia kuna taarifa ya Weswa.